Kutoka kaunti ya Kilifi nambari 3. Sasa tuelekee nambari 25 ambapo muungano wa wawakilishi wa kike umelalamikia mgao finyu wa hazina ya NGAF na kuapa kuendelea kushinikiza nyongeza ya mgao huo ili kuwawezesha kukidhi mahitaji ya wananchi. Wametetea hazina hiyo wakisema imeimarisha kwa kina kina mama kupitia makundi pamoja na wale wanaoishi na ulemavu. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwandishi wetu Boniface Barasa kutoka Samburu.
Wakizungumza kwenye hafla ya mpango mzima wawezesha mama na inua jamii, wamelalamikia mgao huo finyu wa hazina ya kitaifa ya NGAF na kuelezea haja ya kuongezwa kwa mgao huo ili kuwezesha kuboresha maisha ya kina mama mashinani.
Wamama kaunti waongezewe pesa ili wamama yetu wainuliwe, wakati tunasema wezesha mama inua jamii, si ndio? Tuwezeshe mama tuinue nini? Si mumeinuliwa leo na mama wenu hapa?
But tunang'ang'ana sana, tunawafanyia kazi. So ile kidogo anawafanyia, mnamshukuru, mnamshikilia. Na mama, mimi ninaomba kwa heshima, juu nyinyi mnapikanga chapati. Hauwezi toa chapati jikoni kama haujageuza mara mbili.
Wawakilishi hao wa kike wametetea hazina ya NGAF kama iliyowezesha kubadili maisha ya kina mama wengi kwa kuwapa mtaji wa kuanzisha biashara ambazo zimewezesha kukidhi maisha ya familia zao.
Hata ikiwa ni kidogo, saa hii tunaiona. Tunaona tents, tunaona wamama wameinuliwa, na sio wamama tu peke yao, hata wazee sisi huinua, vijana sisi huinua, wale wako na disability hata hao wanainuliwa.
Nimekuwa na mkutano wa kina mama wa Samburu County. Nimekuwa na representation kutoka sub county zote tatu, Samburu North, Samburu East na Samburu West. Majority wametoka Samburu West. Na hii ni mkutano hafla ya wakina mama wote wa Samburu. Tumekuja kuongea mambo mengi. Kwanza mambo ya maendeleo, ile kazi ambayo ofisi ya Women Rep tumefanya kwa miaka 2 ambazo tumepita. Pia tumekuja kurudi nyuma ili tuweze kufundisha wakina mama wetu.
Hata hivyo, wamezidi kushinikiza uwajibikaji kwa wale waliofaidi na fedha hizo kuzitumia ipasavyo.
Wengi wenu mmesema mmepata pesa ya NGAF. Mkipata hiyo pesa mtumie kwa njia nzuri, sababu tunataka kujenga economy ya nchi yetu. President wetu ametuambia kila mara mambo ya ujenzi ama mambo ya kujenga uchumi ya nchi yetu. Nyinyi kama kina mama, sababu nyinyi ndio wengi, mkisimama kufanya kazi na bidii na hiyo pesa ametumwa na President through the Greens.
Wawakilishi hao wanalalama kwamba wanahudumia eneo kubwa kuliko maeneo bunge, ili hali maeneo bunge yanatengewa fedha zaidi kuwapiku. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, Gatuzi la Samburu.